Bismillah, tusimame. Mpe mkono mwenzako, mwambie assalamu alaikum, mwambie kaifa halu, kaifa halu, hal istafadta alyawm? Mbona sikii majibu? Mwambie inshallah. Takbir, takbir. Hivi sasa hivi tuko tayari kutembea mpaka Gaza tukapigane huko. Takbir. Ijlisu. Kuna wengine ukimwambia ijlisu anafahamu kwamba nyamaza kimya. Ijlis ni kusimama, sio kuketi au kunyamaza kimya. Inshallah, nataraji tuko tayari. Mko tayari? Naona nishati kwa wanafunzi wa kike, lakini na wa kiume hawa. Mko tayari? Mustaidun? Inshallah. Teka tournament karibu niweke. Hamtaki tournament? Ikiwa watoto wa kiume hamchezi, nitakia watoto wa kike. Hamjaona siku hizi wanawake nao wacheza boli? Akili nyingi katika kucheza boli. La haula wala quwwata illa billah. Haya, inshallah. Sasa tusikizeni kwa makini. Vipi mtu kesho aweza kuwa naye avuta bangi? Vipi mtu tunaona mitaani anatumia madawa ya kulevya? Vipi? Kitu gani? Inshallah taala. Ustadh Athman, tafadhal mashkuran maajuran. Kwenye meza kama hini, hawa wanafunzi wamekataa. Tumesema kwamba no kwa madawa ya kulevya. Bwana mwitiki, no kwa madawa ya kulevya, no kwa madawa ya kulevya, no kwa miraa, no kwa mungoka, no kwa shisha, yes kwa elimu, yes kwa dini, yes kwa mabadiliko, yes kwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasul. Takbir, takbir, salatu ala nabii. Allahumma salli.
Allahumma salli ala Muhammad. Maustadhi wangu walioko hapa, wanafunzi mnaonisikiliza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi almuntajabin. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo tuko hapa kwa malengo au kwa sababu zenu nyinyi wanafunzi. Lakini kabla sijaendelea, kwanza ningependa kutoa udhuru kidogo, kwa sababu hii topic ya kwanza ambayo kwamba nilikuwa mimi sio mwenye kuizungumza, kulikuwa ni mtu nimempanga aje azungumze, lakini amenambia kwamba bado yuko feri na sijui kama atafika kwa wakati au hatofika. Lakini hakuna shida, kwa sababu mimi ndio niliyeipanga, nitaizungumza Kama vile nilivyopanga, nimepanga topic tatu. Kwanza ni watoto na hali ilivyo sasa. Pili ni mujtamaa wetu vile hali iko, na tatu itakuwa ni ya kumalizia, ni kuwafundisha au kuwajulisha vipi madawa ya kulevya yanapoingia mwilini yana utendakazi gani. Kuna tatizo katika mujtamaa wetu. Tatizo kubwa tulilonalo ni kwamba mahusiano yetu sisi kama wazazi na wana wetu, uhusiano wetu sio uhusiano unaotakikana uwe. Tunashindwa kusuluhisha yale ambayo kwamba yangeweza kusuluhishwa lao mshikamano ya kijana na baba na mama ungekuwa ni mvuto mmoja, yangekuwa ni urahisi kuweza kuyasuluhisha haya. Lakini kwa sababu hizi njia mbili zinakwenda parallel, kila moja inaelekea kivyake, havigusani, ndio ukaona kwamba tumeshindwa hata ku-identify our concerns, yale ambayo yametuathiri sisi hatuyaoni. Nikisema hivyo namaanisha hivi, at the age of 13, at the age of 14 and 15, which nyote wengi hapa ni katika that bracket, eh? 15, 13, 14. Kawaida ya mwanadamu, maumbile yake, kuna mambo yanamtokea kijana pindi anapoingia katika this age bracket. Kuna hormonal change, kuna mabadiliko ya kimwili, ima awe ni mtoto wa kiume au ni mtoto wa kike. Sasa ikiwa mzazi, mama au baba, hana shughuli, hana fikra ya kwamba mwanangu hivi sasa amefikia kiwango cha kwamba anahitaji kuangaliwa mara tatu kuliko vile nilivyokuwa nikimwangalia akiwa na miaka miwili, mmoja au miaka mitano. Mabadiliko ya kimwili yanayompitia mwanadamu ni kazi ngumu, ni kazi inahitaji uangalifu sana, haswa kwa wazazi. Lakini katika mujtamaa wetu hili halikutiwa akilini, maal asaf. Sasa tutafanya nini? Nani ashafikisha miaka 16 hapa? Miaka 16. Najua wako miaka 16. Muko 15, 16 na kuendelea, si ndio? Tuko pamoja? Hello? Tuko pamoja? Tumzungumzieni kijana wa miaka 15, 16. Barobaro wa miaka 13, 14, 15, 16 na kuendelea, wewe ndio ambaye uko katika target hivi sasa. Wale vichuzi wanaouza unga, wale wa vichuzi wanaouza bangi, target yake ni wewe. Ikiwa hutokuwa mwangalifu, na ni wewe uwe mwangalifu, kwa sababu majumba yetu hayakuweka hii mikakati. Uwe mwangalifu kwamba kusiwe na chochote ambacho kitakuvutia wewe au kwa yule ambaye kwamba wamuona wewe nyumbani wamuita as a role model kwako wewe, pengine ni mjomba wako, pengine ni ndugu yako mkubwa, wamuona mienendo yake vile anavyokwenda. Kwa hivyo yeye kwako wewe kwake ni target, he doesn't care.
Yeye hajali litakalo kukufikia. Yeye ni mbinafsi kiasi cha kwamba lao utapotea wewe, lao utapotea mujtama mzima, yeye kwake hana tatizo. Utafanya nini to avoid the temptations? Kuna vivutio, wewe utavikimbia vipi? Miaka 14, miaka 15, utavikimbia vipi vivutio? Na wewe pengine wamchukulia mjomba wako ndiye role model kwako. Haya ni masala ambayo nyinyi vijana wa kiume na wa kike, kwa sababu tatizo haliko kwa vijana wa kiume peke yake, hili tatizo limeenea kila pahali. Na nikisema masala ya uraibu, sizungumzii uraibu mmoja, nazungumzia uraibu kwa, yani in general terms, chochote ambacho kwamba kinatumika kama uraibu. Kwa hivyo wewe ni target, utajiweka katika hali gani ili usiweze kuingia katika mitego 101 iliyopangwa nje ya huu msikiti ili wewe usiathirike. Nafikiri hapa nitasoma kutoka kwenu na mimi nitawasomesha kile nilicho nacho. Tuweni pamoja, kwa sababu nitakupoint point, nitakulekeza kidole, na ikiwa hukunijibu ina maana kwamba itakuwa hukunisikiliza. Nataka tusomeshane, mimi nisome kutoka kwenu na mimi niwasomeshe kile nilicho nacho. Wewe barobaro ambaye una miaka 15 ushamuona mvutaji unga? Nani ashamuona mvuta unga? Nani ashaona mtu akivuta unga? Mna hofu, mna uoga. Ha? Haiwezekani katika mji wa Mombasa huu uwe hujaona mtu anavuta unga au anavuta, yani hamjaona mraibu wowote nyinyi? Hamjaona mraibu? Ahe, baba umeinua mkono, ushaona mraibu? Hebu simama.
Avuta nini?
Umemwona mraibu afanya nini? Umemwona mraibu amechukua unga akatia kwenye pua. Miaka mingapi wewe? Wewe ni miaka 11. Huyu ni jirani yako, si ndio? Ni jirani yako au umepita njia tu ukamwona? Umepita njia ukamwona, lakini maana ya kupita njia yeye akamwona ni kwamba yule kijana anafanya mambo yale katika neighborhood, kuna watu wanaishi pale, lakini kwa sababu they don't care, hawajali, waona kwamba ni jambo adi, ni jambo la kawaida, anavuta unga, si shauri yake. What about your kids? Watoto wako umewaandalia mazingira gani hapo wewe? Huyo amepita njia, huyo amepita njia akamuona kijana ana sniff, anavuta unga kutumia pua, ameweka kwenye akili yake, itakaa ile ya his age 11, lakini iko kwa subconscious, ataiweka kwa subconscious mind yake, itakaa ile mpaka akiwa mtu mzima atakuwa anaiona ile, unless apate kitu ambacho kwamba kitamzubaisha au kitamsahaulisha, lakini haitotoka kwenye akili yake, kwa sababu ni jambo ameliona kwa macho yake, na si yeye peke yake. Najua wengi tushayaona hapa, najua wengi tushayaona, lakini neighborhood, mitaa haiko tayari. Wewe utakuwa tayari kiasi gani? Mitaa haiko tayari. Lakini sasa leo tunataka tujulishane kwamba mimi kama mwalimu, wewe kama mwanafunzi, tutasaidiana vipi ili wewe kumuona yule ambaye kwamba anafanya mambo haya katika mtaa wako, tutamfanya nini? Situmai kama yule kijana aliyeona haya alikwenda kuripoti nyumbani kwao. That's the tendency, hivyo ndivyo tulivyo. Hakwenda kuripoti wala hakusema kwamba hii njia sitopita tena. Pengine alipopita siku ya pili ameangalia kwamba huyu jamaa yuko au hayuko leo. Hiyo ni hali halisi. Sasa basi, Addiction, uraibu, haujui age. Na habari mbaya nitakayokuambia sasa hivi ni kwamba pengine some of you have tested cigarettes. Pengine katika nyinyi kuna watu washaanza kugusa, still young, miaka 15, 16 ushaanza kuvuta sigara. Sisemi ni nyote, lakini najua kwa sababu mimi pia nilipitia utoto, mimi pia nilikuwa mtoto. Kwa sababu utoto unahitaji mambo mengi, haswa ukiwa katika adolescent stage, hali ya kubalighi, miaka 15 kuendelea, unataka kujaribu kila kitu. Lakini nawaambia leo, nisikilizeni kwa uzuri, mambo mengine hayajaribiwi. Uraibu is not a child's play, si mchezo wa watoto. Uraibu ukishanaswa, Ashbal Karama hapa, Sheikh Ashbal Karama alitaja kitu kunaswa. Unajua maana ya kunasa? Nani ajua maana ya kunasa? Naam. Nani atanambia maana ya kunasa? Hebu simama tafadhali. Aliyoko karibu, si lazima aliyoko mbali. Aliyoko karibu, nani atanambia maana ya kunasa ni nini? Mbona mmesema na simuone hapa hata mtu mmoja ambaye kwamba atainua mkono? Bila kupoteza wakati. Ikiwa hamjui maana ya kunasa, kunasa kuna kitu kule Bajunini kwetu, kinaitwa ulimbo. Ulimbo ni naam, ulimbo ni maji yanatoka kwenye mti. Maji yale ambayo ukiyakanza moto yanashikana, yanaposhikana tunatatia kwenye kijiti. Tukitatia kwenye kijiti alafu tunatafuta mti ambao kwamba unapagwa mbili, unaweka kijiti huku na kijiti huku, tunatega ndege. Ikiwa atakuja yoyote atakaposhikwa, kule kushikwa ndio kunaswa. Sasa atakapokushikwa yule ndege hatokaa vile vile, atataka kufanya nini? Atajisaidia kutaka kutoka, si ndio? Anainua mguu hauinuki, apeleka mdomo, akipeleka na mdomo unafanya nini? Unanaswa. Akipeleka mbawa anafanya nini? Inanaswa. Sasa kule kung'ang'ana kutaka kutoka ndio kutaka kujinasua. Yuko kwenye mnaso, ameshikwa na ile gamu, kule kung'ang'ana ndio kutaka kujinasua. Sasa yule ambaye ameingia katika uraibu wa unga mpaka ukamkolea, tutakuja mbeleni tutaelezea kwa urefu. Akisha kukolewa, kukisha kufikia kiwango kwamba yeye sasa amekuwa ni addict, hawezi kukosa, basi yule tunasema amenaswa. Kujinasua si rahisi, na kila mmoja wenu yuko kwenye hatari ya kuingia katika mnaso huo ulioko katika Mombasa hii, kila mmoja wenu, kwa sababu hauchagui kabila, hauchagui pesa, hauchagui umaskini, yani una attack popote panapotokea nafasi ya kuattack. Watoto wa kitajiri wameingia katika mnaso huu, watoto wa kimaskini wako katika mnaso huu. Kwa hivyo kila mmoja awe na tahadhari, nisije nikaingia katika tatizo hili ambalo si rahisi kutoka. Si rahisi kutoka. Ukishakuwa addict si rahisi kutoka. Katika muda niliyofanya katika marehabs almost 23 years, miaka 25, najua percentage ambayo kwamba tumeweza kutoa katika Mombasa hii ni less than 10% over 25 years. Mewa tulifungua 20 ya 2000, nafikiri ndio tulifungua Mewa rehab.
Leo ni miaka 25. Kuna Mewa, kuna Reach Out, kuna nyingine mushrooming everywhere. Lakini watu ambao wameweza kutoka katika hili tatizo ni less than 10%. You can imagine. Je, ni kitu cha mtu kuchezea? Rafiki, mna marafiki sio? Rafiki yako pengine avuta fegi, sio avuta sigara rafiki yako. Ha? Si mna marafiki wanavuta sigara? Take a good care. Kuwa na tahadhari. Kuwa na tahadhari, kwa sababu huyo huyo rafiki yako ndiye atakuanzisha sigara. Atakuita mtoto wa mama, atakulabel, yani atakupa majina ndara tofauti tofauti. Na wewe kwa sababu atakaoonekana kijidume utafanya nini? Utasema hata nijaribu. Ukijaribu, kuna mambo mengine hayajaribiwi, ni mnaso, utanaswa na utanasika. Sijui kama nikisema hivyo mnanifahamu. Utashikwa na ukishikwa hutoki. Kwa hivyo wale ambao kwamba washaanza kuvuta sigara, tokeni, musivute sigara. Wale ambao kwamba hamjaanza, kimbia mbali. Wale ambao muna marafiki wanatumia vitu kama hivi, wachana nao, kwa sababu the onset of drug use starts at the age 13. Can you imagine? Kuna watu ni vijana miaka 13 washaanza wanavuta bangi. Miaka mingapi? 13. Jina limenitoka. Kuna kijana mmoja Kibokoni aliingilia mpaka yani yeye pia akawa yuko kwenye grupu ya kupiga watu mapanga, akiitwa nani wa babu sijui, namsahau lile jina. He was hardly 14 years. Lakini amechukuliwa na grupu ya mabarobaro akamtia kwenye group kwa sababu he was a bit strong, wakaona huyu atatufaa, wakamtia kwenye mambo, akaingiana. Yuko wapi? Amepoteza kila kitu. Nyinyi hivi sasa akili zenu ziko fresh, kila kitu kinasimamiwa. Soma, soma, read, soma kile ambacho kwamba kitakuwa ni manufaa kwako. Drugs haina urafiki na mtu. Wazazi, I wish kwamba kungekuwa na wazazi kidogo, manake katika uzungumzi wangu nilikuwa nataka kuwagonga watu wazazi wenza, yani mimi ni mzazi na wale wazazi wenza nilikuwa nataka nizungumze nao, lakini maal asaf ustadhi alitangaza msikitini hapa, nilitarajia kwamba msikiti utakuwa umefurika, lakini ndio hivyo ndivyo tulivyo Uswahilini, mambo yetu hakuna kubwa. Ha? Hakuna kubwa, ndio kaona watu waliokuja ni wachache, lakini nataka wale wachache waliokuja hapa watoke na kwamba hii stage ya kijana kubadilisha hali ya mwili wake ni stage ambayo kwamba wazazi ni lazima tuwe macho kuiangalia na kumwangalia na kumpekua mwanayo kiasi cha kwamba asipate kukutoka, atakutoka isipokuwa ikiwa yani hutotia akili kwamba mwanangu hivi sasa yuko katika hali ngumu. Katika hali hii kijana anaweza kuwa jeuri. Katika hali hii kijana aweza kumuona kwamba amekataa responsibilities zile ambazo kwamba alikuwa amewekewa akizifanya. Katika hali hii utaona kijana mara amekwambia baba, mimi sitaki tena kusoma. Katika hali hii mara kijana atakwambia mimi nitaka kufanya kazi. Mwelewe kijana wako yuko kwenye transformation, yuko katika hali ya kubadilika, hormones zinabadilika, mawazo yanabadilika, anahitaji msaada wako wewe mzazi. Kijana anahitaji msaada wako. Twende kwa concept of addiction. Addiction ni nini kwanza? Addiction ni hali ambayo inamfikia, nisikilizeni kwa makini, ni hali inamfikia Kila mtumiaji madawa, yawe ni madawa ya kulevya, yawe ni painkillers or prescribed drugs, pia zinabadilika. Zile prescribed drugs pia zinabadilika zikawa ni madawa ya kulevya. Mama pengine anapiga Panadol 8 kwa siku. That's not normal. Si wako? Ha? Si kuna mamama wanapiga Panadol 8 kwa siku? Kuna mamama hawalali mpaka wapate zile zaitwaje zile rangi ya yellow zile. Ha? Piriton, ha? Kuna mamama mpaka Piriton 4 au 5 ndio alale kila siku. Mamako ni mteja. Mamako ni, utafanya nini? Utafanya nini? Wewe leo umekuja kusoma, mwambie mama Panadol 8 kwa siku is not normal, si sawa. Panadol kwa uchache ni 4, 2, 4, 3, usubuhi saa 6 na jioni. Lakini ukifikia kwamba wewe wapiga Panadoli 10, jua kwamba tatizo is beyond that. Wewe sasa ni mteja. Kwa hivyo wanasema katika concept of addiction, wanasema addiction is primary. Kwa maana gani? Wakisema addiction is primary, ina kwamba unapokuwa mteja, unapotumia chochote unachotumia, iwe ni prescribed au ni over the counter au ni illicit, chochote kile unachotumia kupita kiwango kinakuvaa. Kikikuvaa hakikuvai pati moja, kinachukua mwili wako wote. Kwa hivyo addiction yenyewe ni ugonjwa. Ugonjwa wenyewe unakushika holi, yani mwili wako mzima unashikwa physically. Nini maana yake? Kimwili, si ndio? Mwili unaumia, mentally akili inababaishwa, psychologically yani pia ni kiakili, lakini ni kiakili ambayo ni yani katika kuitafsiri baina ya mental na psychological, hivi ni vitu viwili tofauti. Ha? Mental illness ni ugonjwa wa wazimu, sawa, lakini psychological problems yaweza kuwa si wazimu, lakini ni matatizo ya ubongo. Sasa hizi zote zinaletwa na nini? Zinaletwa kwa sababu wewe ni addict. Kwa hivyo mentally unakuwa shida, spiritually hata mambo ya Mungu kwako hayana umuhimu tena. Pengine uliinukia kijana mzuri msikitini, wasoma nini, mara ukamchenga Ustadh Badru upiti tena, wamkimbia, ukimuona umwepa. Ustadh Badru hana tatizo, wewe una tatizo, wakimbia, wakimbizwa na tatizo lako kwa sababu you are sick. Wewe ni mgonjwa. Addiction imekufanya uwe ni mgonjwa. You are completely out of yourself. Yani imebakia wewe ni kakwa. Unajua kakwa? Ha? Kibiriti, unajua kibiriti? Unapotoa vile vijiti vya kiribiti, kile kijumba kinaitwa kakwa, hakina kitu. Au unapovunja yai, ukatoa kile kilichoko ndani, lile lilobaki hapa kwamba halina kitu ni kakwa. Na wewe unapotumia madawa ya kulevya, kocha manake ni kama mtu kuadhibiwa, kitu kinakukariri kwenye kichwa chako, kila mara kinakujia, kila mara kinakujia, kila mara kinakujia. Kwa hivyo itachukua miezi kuponya craving. Craving, maana ya craving ni ile kutaka, nataka, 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 you are craving for it. Wewe unakitaka kwa yani kwa hali na mali na unataka kitu kwa hali na mali. Depression, akili inakuchanganya. Hii inaweza kuenda kwa ma weeks or months, bado ukiwa wewe una struggle. Sasa wanangu, wajukuu zangu, Ikiwa neno langu katika maneno yangu ya mwisho, ikiwa mtu amekuonjesha sigara iwe ni ya mwisho uliogusa. Ikiwa mama anavuta sigara, mwambie mama, kwa hisani yako sigara zinaleta ugonjwa, lakini kwa adabu na heshima. Ikiwa mzee anakuja na muongo kukaa nyumbani na wewe ndiye mkubwa, yani tuseme wewe ni age 15 16, mwambie mzee, bwana Ali ni mdogo sana, bwana Ali miaka 5, bwana naye atakuona wewe pia, sisi tumekuona na huyu naye pia akuone. Asa huenda pengine akawa ni mtu mzima mwenye akili, aseme basi sitokula tena, lakini au sitokula tena nyumbani, sitotafuna tena nyumbani. Kwa hivyo nawatahadharisha, tahadhari na madawa ya kulevya. Hayana ndugu, hayana rafiki, hayana mtaa, hayana nchi, inamuafekti mtu yoyote at any given time. Mtu yoyote yuko kwenye hatari ya kugongwa na wimbi hili. Mpaka hapa nasema nakomea. Kile ambacho kwamba kitakuwa kimefahamika ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, na lile ambalo kwamba pengine nimekosea ni kwa udhaifu wangu. Nasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Ni nafasi ya maswala, lakini kabla ya maswala, kwa sababu tuna mgeni wetu mzoefu wetu Sheikh Babu Ali, basi tungemwomba na yeye azungumze na nyinyi, kwa sababu alhamdulillah Mwenyezi Mungu amzidishie, Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe na nguvu zaidi. Mapambano yake yeye ni kwa sababu hiyo, wale ambao wameingia ndani yake sasa anawachukua, anawashauri. Tutamsikia naye pia kwa muda mchache, kisha baadaye kama kuna maswala, na swali la kwanza lishatangulia maalimu, baadaye utatujibu haya ambayo kwamba uliyozungumza, umeonekana kwamba umeyajibu kwamba na mimi sitaki kutumia madawa ya kulevya, lakini majumbani yako twamuona baba yatafuna, kimwona baba shavu limejaa, nafikiri pengine ni pele au ninio yenye kufura ile jipu, kumbe si jipu. Yeye kimwona mama naye, pengine mama pia siku hizi nao pia. Wallahu akbar. Basi inshallah namkaribisha Babu Ali.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.